Hayo ya siasa yakijiri, mtazamaji, ni kwamba Wakenya sasa wataanza kwenda katika nchi za Ujerumani kutafuta kazi, na hii ni baada ya Rais William Ruto na Chancellor wa Ujerumani Olaf Scholz kufikia makubaliano na kutia sahihi mkataba huo. Rais William Ruto kwa upande wake amesisitiza makubaliano hayo kwamba yatasaidia vijana wengi kupata kazi katika Ujerumani na hata kuepuka makovu ya uchochole ama kukosa kazi nchini Kenya.
Kenya sasa imejitosa uwanjani kuafikia makubaliano na Ujerumani kama njia moja ya kuimarisha mahusiano. Rais William Ruto amesema makubaliano haya yatasaidia wote wanaotafuta fursa ama nafasi ya kupata kazi kwingine.
First, to make sure that we have mutual recognition of skills. Second, we have elimination of unnecessary barriers for those people who have an opportunity to work here. Three, it creates a seamless connection between the opportunities in Germany, that are many, and the millions of young people in Kenya that are looking for those opportunities.
Hata hivyo, kuna wale wanaopinga mkataba huu wakisisitiza Rais William Ruto angetafuta mbinu mwafaka za kuwapa vijana kazi nchini kwanza.
I believe charity begins at home. We need to create job at our home first, then we create job to another country. We need to improve our job market, then we go to other countries. There is no way we'll educate our generation, then we end up being house helps in foreign countries. So it's good if the job being created is professional, but if it's not professional, I don't think it's a nice thing.
Ukosefu wa kazi kwa vijana nchini ni suala ambalo pia lilisisitizwa katika mgomo wa Gen Z ambao pia walimtaka Ruto kutafuta mbinu mwafaka kurekebisha mifumo nchini.
As Kenya signs this labor migration agreement, a clear investment needs to be stipulated and seen to be done in terms of production of the training in our high schools, primary schools, up to universities. Otherwise, if we leave the scenario as chaotic as it is now, then Kenya is going to have a big challenge.
Kwake Rais William Ruto, hii ndiyo njia mwafaka ya kuimarisha ekonomia ya nchi. Aliwahakikishia Wakenya mkataba huu utawalinda na hawatanyanyaswa.
We have
Helen Aura, NTV.